Mambo vipi Tanzania, mambo vipi wanamichezo? Leo nipo na mzee Kamwe mwenyewe, Shaban Kamwe, baba mzazi wa Ali Kamwe, ofisa habari wa klabu ya Yanga. Baada ya kutangaza tu tukamtafuta mzee Kamwe. Karibu bwana mzee Kamwe, tuweze kuzungumza na wewe kuhusu mawili matatu. Nimeambiwa Ali Kamwe ni shabiki wa Yanga kindakindaki tangu akiwa utotoni. Tunathibitisha hili kupitia kwa babake mzazi. Naitwa Alwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV, mwenzangu ni Albert Mringo. Karibu tuzungumze na mzee Kamwe. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba bwana, habari yako?
Safi, kwema?
Kwa habari ya kazi.
Mzee una smile kama Ali Kamwe, bila shaka vitu watu wanarithi bwana. Tabasamu lako kama la Ali vile.
Sikuibiwa. Alikuwa mwenyewe kabisa, ndio maana.
Mwenyewe. Sawa. Faraja kiasi gani kwako wewe kwa mwanao kutangazwa kuwa ofisa habari wa klabu kubwa nchini?
Kwanza sijui nisemeje. Japo mwanangu amekwenda upande wa pili, lakini nimeridhika na
Unamaanisha nini kusema upande wa pili? Wewe ni Simba?
mimi ni Simba. Yeye katika watoto wangu 8 nimewakosa watoto watatu, akiwepo ya wa kwanza, wa nne na wa mwisho. Na yote ni sababu ya mama yao. Mama yao alikuwa ni utopolo mzuri sana, kwa hiyo aliwashawishi wakamfuata.
Sawa.
Raha ninayo sababu kwanza nikitaka niseme ukweli, sikuwahi kusupport alichokuwa nakifanya mwanzo. Niliona kama anapoteza muda kwa gharama nilizotumia kumsomesha. Mwanangu anakwenda kusoma, anataka kwenda kuwa msanii. Mimi tuligombana sana.
Hapo awali sasa alikuwa akisoma masomo ya sanaa au?
Hakuwahi kusoma masomo ya sanaa. Nilitaka asome masomo ya uhasibu.
Okay.
Lakini sasa kutokana na sisi wazazi ambao hatujakwenda shule, mtoto akija akikuonyesha tiki, unajua akapata. Kwa hiyo unasomea nini? Nasomea vile ulivyokuwa unataka baba. Kumbe alikuwa amekwenda kinyume na alivyokuwa anataka. Yaani kwa kuwa tulikuwa sisi ni watu wa ada, sio wa kujua nini kinachoendelea, hatukuweza kujua. Kwa hiyo nilivyokuja nikakuta nafikia mahali anasema mimi nataka kuwa msanii. Kwa kweli nilipinga. Nilipinga sana. Mwisho wa siku Ali nakiri ningepoteza karia yake ya hapa alipofikia leo. Japo naambiwa kwamba mzazi hamuombi mtoto samani, lakini kwa hili nakiri mbele ya umma kwamba nilimkosea mwanangu kwa kukataa kumsapoti kwa kile alichokuwa anakihitaji.
Wewe ulikuwa unaamini nini? Ulikuwa unatamani Ali awe nani katika jamii hii?
Mimi niliamini kutokana na akili za mwanangu nilivyokuwa naziona, niliamini anaweza kuwa mhasibu mzuri sana. Na ukizingatia mimi nilikuwa ni mjasiriamali ambaye sijasoma, nilijua nitapata watoto ambao watakuja kuendeleza kampuni yangu kisasa. Lakini kumbe mwenzangu alikuwa yupo tofauti. Basi baada ya kuona mwanangu kuona tuelewani, aliamua kuondoka nyumbani.
Kwa hiyo Ali alitoroka nyumbani.
Ali alitoroka nyumbani. Nakiri alitoroka nyumbani kwa sababu nilikataa kumsapoti kwa kile alichokuwa anakiamini. Mimi nilikuwa kama mzazi kijana wa zamani, tulilelewa kwenye mazingira ya amri za wazazi. Mzazi akisema nyeusi, hata kama ni nyeupe, utasema nyeusi. Yeye akakataa. Akaamini kwamba nyeupe ni nyeupe, itabaki kuwa nyeupe na nyeusi itabaki kuwa nyeusi. Akaondoka nyumbani. Alivyoondoka nyumbani sikupata mshtuko. Lakini nikiwa kama mzazi, baada ya muda kupita nikaanza kujihisi ili nalofanya sio sahihi, nimtafute mwanangu. Kwa kweli nakiri nilimtafuta mwanangu kwa kupitia baba zake wadogo ambao walikuwa wakimuunga mkono na akawa ndo rafiki zao. Yeye ndo akawa rafiki wa na baba zake wadogo.
Sasa hapa nikuulize kitu. Ali ni mwanahabari ambaye amesoma uandishi wa habari. Hapo awali alikuwa akipenda kusoma masomo ya sanaa kama ulivyokuwa ukiniambia, alikuwa akitaka kuwa msanii. Na baada ya wewe kumruhusu sasa kumrudisha nyumbani, ndipo ambapo akaenda kwenye masuala yake ya sanaa na baadaye akaingia katika tasnia ya habari kwa ujumla, si ndio?
Ndio maana yake.
Okay, sawa.
Kwa hiyo baada ya kumuomba watu wamwambie mwanangu rudi nyumbani, mwambie ni mtoto wangu, nimeridhika na kile anachotaka kukifanya. Aje nitamuunga mkono, na baraka za mzazi ni bora kuliko hela, kuliko kutoa hata hela. Lakini akiendelea kuzunguka huko, hata hicho anachokifanya kinaweza kisifanikiwe. Lakini arudi nyumbani, nimpe baraka zangu, aende Akaendelee. Nakiri mwanangu alikubali, akarudi nyumbani, tukaishi. Akaendelea na maisha kama kawaida. Mwisho wa siku nikamwona amekuwa, nikamwambia basi sasa mwanangu nenda kahangaike, karatasi iwe hela, kila unalolifanya liwe baraka. Ndipo alipokwenda kutumbukia kwenye kile alichokuwa anakihitaji.
Uyanga wa Ali Kamwe ukoje? Ali ameanza kuishabikia lini Yanga, wewe baba yake?
Ali ameweza kushabikia Yanga tangu utoto. Nilikuwa na tabia kununua jezi za familia za Simba. Ali ilikuwa ukimvalisha jezi ya Simba analia sana, hataki hata kuiona. Ili nilazimu mimi kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu jezi Yanga nilinunua kwa mwanangu Ali. Na nilipomnunulia jezi mwanangu Ali, alivyoivaa akaipendeza, akatokea mwanangu mwingine mdogo wa kike ambaye ni wa nne kwenye familia yangu. Akasema hata mimi jezi baba unanilazimisha, siitaki, nataka jezi ya kaka. Na yeye nikamnunulia jezi ya Yanga. Kwa maana hiyo mimi kwenye familia yangu Ali amenibadilishia wadogo zake wawili, kwa hiyo wako watatu ni Yanga lialia, wakiwepo na mama yao ambayo mke wangu ni mama mlezi wa Ali Kamwe.
Okay. Sawa. Unakumbuka kitu chochote, tukio lolote ambalo lilikwambia kabisa huyu mwanangu ana mapenzi sana na Yanga? Ali ashakufanya jambo lolote mpaka ukahisi kweli sasa hapa nimeamini huu ni Yanga lialia?
Kwanza alikuwa haishi kuvaa vitu vya njano. Jambo la kwanza. Alikuwa haishi kuvaa vitu vya njano. Vitu vyekundu sidhani, labda sasa hivi na ukubwa wake, lakini alikuwa anapenda njano mpaka chumbani kwao alikuwa na tabia kubandika picha za Yanga. Ana mdogo wake watatu ni Simba. Ilikuwa wanagombana kwa ajili ya kuitoa picha za Simba kule wanaita geto lao, kutoa picha za Simba zibaki picha za Yanga. Lakini mwisho wa siku alibaki na mapenzi yake, na kama kuna tokea kusema Yanga ya Ali alikuwa ni Ali ana viashiria vya Simba, ninaapa kwa Mungu Ali ni Yanga, ila mimi babake ni Simba kupindukia. Na ninakiri nitamuunga mwanangu mkono kwa hatua aliyofikia, lakini siwezi kusema kwamba nitabadilisha maamuzi yangu kumfuata mwanangu alipo.
Sawa, mapenzi yako yapo kwa Simba. Kipindi Ali amekuwa mchambuzi mkubwa hapa nchini. Unapozungumza soka la Tanzania na wachambuzi wake huwezi kuacha jina la Ali Kamwe. Mlikuwa mkiongea nini? Kwa sababu hakuna aliyejua Ali ni Yanga wakati huo.
Mimi Ali alikuwa na ile nini ile kwenye gazeti
Alikuwa anaandika.
Offside Trick. Nilikuwa nafuatilia makala zake sana. Na nilipokuwa nafuatilia makala zake, kuna babake mdogo mtoto wa mjomba wangu yuko Morogoro, ni mwandishi wa habari anaitwa Azizi Msuya. Nilikuwa nampigia simu namwambia, naye ni Yanga, namwambia naomba wewe kwa kuwa ni mkongwe kwenye masuala ya habari, chukua namba ya Ali, endelea kumnoa. Kama hizi habari anazozitoa zina mapungufu, basi unisaidie kumrekebisha akae kwenye mstari. Lakini mimi automatically ukiniuliza kwamba Ali ameibukaje mpaka kuwa mwandishi wa habari, kwangu bado ni kizungumkuti. Ndio maana naambiwa kila mtu anazaliwa na kipaji chake. Lakini nakumbuka hata mimi baba yake nilikimbia maamuzi ya babangu. Babangu mimi alinipeleka kwenye makenika, wakati mimi nilikuwa siutaki umakenika, nilikuwa nataka mambo ya engineering ya uchongaji wa vipuli vya magari na mitambo, nikiamini kwamba ndiyo itakayokuja kunitoa. Nilikimbia kule baba alikonipeleka, nikaenda kujitafutia sehemu yangu. Basi pale nikapata picha, huyu kama alikataa maamuzi yangu na mimi pia nilikataa maamuzi ya babangu. Kwa hiyo imekuwa ngoma draw, lazima nimpe mwanangu sapoti kwa kile anachokiamini. Kama mimi nilivyoamini cha kwangu na babangu pia akaja kunipa sapoti, ndio kama leo unavyoniona hapa kwenye ofisi yangu. Hii ndio ofisi iliyomkuza Ali mpaka leo mnamuona barabarani.
Okay, hii ndio ofisi ambayo imemkuza Ali mwanamichezo hapa Kamwe Workshop Karakana, Kamwe General Works, ndio? Sawa, ni karakana ambayo Ali Kamwe imemkuza hapa. Ali alikuwa anakuja hapa bila shaka kufanya kusaidia shughuli zako.
Mimi asili yangu niko kama Muhindi. Mtoto anapokuwa livu Hana muda kukaa nyumbani. Mtoto anapokuwa livu lazima aje kazini kwa ajili ya kuepusha vishawishi vya mtaa. Kwa maana hiyo watoto wangu walikuwa muda wa kuzurura ovyo walikuwa hawana. Wakiwa livu ni workshop, piga nyundo, fanya kazi, shika grenda, kata nini, mwezi ukiisha shule.
Okay.
Mwezi msimu ukikamilika workshop. Natumaini hata Ali alipomaliza form 4 alikaa kwanza workshop, ndipo mipango mingine ikaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Turudi hapa. Azam TV walimwajiri Ali Kamwe. Kampuni kubwa kama Azam TV kumwajiri kijana wako, kwako ilikuwa ni taarifa ya namna gani?
Kwanza alinifuata. Ninachoshukuru mwanangu, baada ya kuona kwamba nimekubali anachokifanya, alikuwa yani sio alikuwa mpaka sasa hivi hafanyi jambo bila kupata ushauri wangu. Ali alinifuata akaniambia, mzee bwana, nimepata kazi Azam, nataka nikafanye. Nikamuuliza, lakini una utaalamu wa nani wa kuandika mambo ya TV utayaweza? Akanambia, kwenye maisha hakuna kurudi nyuma, mimi nitapambana. Nikamwambia, naomba amini unachokiamini. Sikutaka tena kufanya makosa. Nikamwambia amini unachokiamini. Kama Azam wamekukubali, ile kampuni ni kubwa, haiwezi kumchukua tu mtu ovyo ovyo. Ni kwamba wameshakufuatilia muda mrefu, wamejua. Mwanangu, nenda akafanye, na ninakuahidi utapiga hatua. Hata mkimuuliza hadi, nakuahidi utapiga hatua. Amekwenda Azam, amefanya kazi miaka kadhaa. Ikatokea redio moja, siwezi kuitaja hapa, ikamhitaji Ali akiwa Azam.
Hiyo Azam.
Akanifuata akaniambia, mzee, kuna redio bwana imenihitaji, mshahara unakwenda karibu hata milioni 8 kwa mwezi. Nikamwambia, lakini hiyo redio ya wahuni. Nikamwambia redio ni ya wahuni. Kaa Azam, iko siku utakuwa mtu mkubwa. Angalia wenzako wametoka pale wamepelekwa ukuu wa wilaya, wametoka pale wamepelekwa nafasi za kiserikali. Iko siku na wewe utapata nafasi kubwa kuliko hiyo ya wahuni unaokwenda dakika mbili mikataba haina mikataba umeanza kutetereka. Ali alinielewa na akaendelea kuwepo Azam mpaka alipopata nafasi ya Yanga, alinifuata pia akaniomba ushauri.
Niambie hapa ndo nilikuwa napahitaji sasa. Kwa sababu mwanzoni zilikuwa tetesi tu kwamba Ali atasajiliwa, atakuwa ofisa habari wa Yanga. Yalisemwa mengi sana. Zaidi ya wiki mbili zimepita. Kwako zilikuwa zinakufikia tetesi hizi?
Natumaini zilifika kwanza kabla mwanzo kabisa, hata kabla ya hizi sasa hivi. Aliniambia kuna dalili wamenihitaji kule nani Yanga, lakini bado tuna kinzana kinzana. Nikamwambia basi wakiwa tayari nitakwambia. Wiki mbili hizi kaniita mwenyewe ofisini pale, kaniambia mzee njoo pale Azam.
Pale Azam.
Nikaenda tukatiatia naye story pale nini nini, alikuwa na South Africa yake amekanunua, akanionyesha, nikamwambia good. Na mimi nikamwambia lakini unataka kushindana na baba? Wewe umenunua Prado, mimi nimenunua Volkswagen new model. Umeona? Tunacheka kama baba na mtoto. Ndio akanifikishia hizo ripoti. Alivyonifikishia hizo ripoti nikamwambia wewe ndio unayejua maisha yako vipi, lakini zingatia vitu hivi viwili, kwamba vya hasara na faida. Ukienda kule kama kuna faida ambayo unaiona hata kwa muda mfupi itakufaa, nenda. Lakini kama ukiona kuna hasara, baki hapa hapa ulipopazoea. Lakini ukipoona pana faida na wewe, mimi niko na wewe bega kwa bega. Ndio mwisho wa siku akanipigia simu akaniambia, mzee, mimi nimeamua niende liwalo na liwe. Nikamwambia mwanaume kupambana, na siku zote mwanaume hajapangiwa kufeli. Mimi babako sisemi kufeli, nasema kupasi. Kufeli kuna kuja bahati mbaya. Mwanangu nenda, ukiitwa nenda, Mungu atakusaidia. Ndipo nilipopata hizo ripoti.
Umebariki.
Nimebariki. Japo ni upande wa pili, lakini nimebariki, na kwa mara ya kwanza nakiri nitakuwa namuunga mkono kwenye mipango yake akiwa Yanga. Japo sio kawaida yangu kuiunga mkono Yanga, lakini sasa damu nzito kuliko maji.
Damu nzito.
Damu nzito sasa hivi nitamuunga mkono kwa kweli.
Sawa, tumalizie hapa. Unawaambia nini Watanzania? Unawaambia nini wazazi ambao walikuwa na imani kama yako kwamba mzazi, ninaamini mtoto wangu unatakiwa uwe mhasibu, wewe unataka kusoma uandishi wa habari? Hapana, fuata mimi ninachokitaka mimi mzazi.
Kwanza kabisa najiambia mwenyewe. Najiambia mwenyewe. Ali ni mwanangu wa kwanza kwenye uzazi wangu. Ndipo nilipojifunza kulea. Ningekazana karia ya Ali ipotee, ningepoteza nao wengine. Lakini Ali japokuwa alipo haelewi, lakini amewafungulia wadogo zake milango. Watoto wangu ni wasomi. Yaani watoto wangu wote ni wasomi. Wana degree walio wengi. Lakini kila mtu nimempa uhuru sasa wa kuchagua maamuzi yake. Na mtoto wa kike ambaye amemfuata Ali anaitwa Mariam, amechagua hii wasome imeitwa journalism, sijui mambo ya ni habari kama habari hivyo. Amechagua habari. Sasa hivi ni manager kwenye kampuni. Na mtoto wangu mwingine anayemfuata huyo Mariam ambaye ni watatu kwa Ali, alichagua logistics. Yeye kwa hiari yake bila kumlazimisha ameamua kuwa meneja kwenye kampuni ya babake ambaye ndio hapa tulipo. Na mtoto wangu wa tatu anasomea degree. Yeye ameamua kuwa mwalimu. Umeridhika mwanangu kusomea walimu? Baba nataka ualimu. Nikamwambia haya. Amefungua njia. Nawaambia wazazi, tuwaache watoto waamini wanachokiamini. Tukiwacha watoto waamini wanachokiamini, tutapata hata maprofesa wa kuweza kutengeneza vitu vyetu wenyewe. Lakini tukiwalazimisha watoto waamini tunachoamini wazazi, ndipo sasa hivi tunapata maprofesa. Kuna mbunge mmoja juzi alisema kuna maprofesa wasiweza kutengeneza hata minyoo ya kulisha kuku. Sababu amelazimishwa nenda kasomee udokta, fanya udokta ana kalazimisha nenda kasomee engineering, kumbe alitakiwa kwa mganga wa kienyeji. Wewe unaambia kasomee engineering, mganga wa kienyeji. Ungemwacha akasomea uganga wa kienyeji, atibu watu kwa dawa za kienyeji watapona. Kwa hiyo tuwape watoto uhuru. Tuwape watoto uhuru kwa kweli.
Nitakuwa mkosefu wa heshima kwa watazamaji wangu nisipokuuliza Ali ni mtu wa aina gani? Ali mwanao tangu akiwa mtoto mpaka amekuwa mkubwa, hapendi nini, anapenda nini Ali, na ni mtu wa aina gani katika jamii? Wengi tunamfahamu katika television.
Kwanza kabisa Ali ni mtu wa msimamo kama alivyokuwa anaeleza. Ali anapenda kuamini anachokiamini. Ali akija kukuuliza kitu, baba, ana majibu. Hilo ni tatizo lake, na yeye anakuwa na majibu. Unatakiwa ufanye kazi ya ziada sana kumchallenge mpaka ujue utamueleza kitu gani ambacho kitamuingia tofauti na kile alichokuwa anakifikiria. Lakini nakiri pia babake msanii hanishindi. Kwa kweli hanishindi. Akija kwangu na
Nondo za Ali Kamwe zote zikija hapa zimetulia.
tulia. Akija hapa hata kama ana wazo lake ambalo liko tofauti, nitamjazia nyama, atajua hapa ndipo sipo. Na akija ana wazo ambalo liko sahihi kwake, nitamjazia nyama, ataambia mzee, na mimi nilikuwa nimefikiria hivyo, najua tayari nimeshampatia. Ali ni mtu mwenye msimamo anaoamini. Ali ni mtu ambaye anapenda mafanikio. Ali ananisaidia sana. Nitakosa fadhila nikisema kwamba Ali anisaidii. Sio ananisaidia mimi kama mzazi kwa kuwa labda sina, hapana. Mimi ninacho. Kuna huyu bwana alisema kwamba anaweza kumlipa Ali na familia yake, kamwambieni kwamba babake na Ali sio lofa. Ni mtu mwenye uwezo wake unaomtosheleza yeye na familia yake, na hahitaji, hajawahi kupata mshahara wa mtu. Sawa. Ali ananisaidia sana kuweka watoto katika mstari. Kuna watoto wale anawalipia ada bila hata mimi mwenyewe kujua. Nikitaka kwenda kulipa namba, kaka alishalipa ada. Ni mafanikio. Kaka alishalipa ada. Ni mafanikio. Umeona? Kwa hiyo nakiri mafanikio aliyojitafutia Ali binafsi, ambapo nilikataa kumuunga mkono, ndio leo kula matunda yake sasa hivi.
Sawa, mimi nikushukuru sana mzee wangu, mzee Shaban Kamwe. Hili jina la Kamwe kubwa sana, ndio maana hapa tuna karakana kubwa, hii karakana kubwa sana hii.
Na hujazunguka.
Sijazunguka.
Lakini ukipata mama yake hapo umeona tu hapa kuna gari.
Utanitembeza tembeza hapa kidogo.
Tembeza uone.
Takutembeza
Pale Mkuza hapa Ali Kamwe. Albert, tunaweza tukatembea, si ndio? Tunaweza tukatembea. Twende huku tutembee, tunawaambia Watanzania pia wakihitaji kutengeneza vyuma mitaa hiyo wanakuja hapa.
vyuma wanakuja. Na mkurugenzi ni mimi mwenyewe, naitwa Shabani Ramadhani Kamwe.
Ni mkurugenzi ni wewe mwenyewe. Sawa, huku ni kwenye
Huku ni kwenye upande wa uchongaji wa vipuli. Hizi ni mashine za kuchonga, hizi ni mashine za welding, hiyo ni mashine ya kukata, ile ni mashine ya kujenga maumbo ya vyuma tofauti tofauti, ile pale ni mashine ya kutoboa kama mnaiona.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ndio idara ambayo na utaalamu wa hii kazi wa miaka 38.
Ali Kamwe amekuja kufanya kazi humu.
Ali Kamwe amefanya kazi huko.
Amefanya kazi humu.
Amefanya kazi.
Sawa. Tunazungushwa hapa. Na haya mabati ni ya nini haya? Ya kuoshea nini?
Haya ni usafi wa unafanyika workshop.
Ah.
Ewe, ni usafi wa workshop unafanyika.
Okay.
Hii hapa ni baadhi ya mascrap ambayo tunakusanya, tunayauza kwa ajili ya kurudisha.
Okay, sawa.
Siku hizi hakuna takataka.
Hakuna takataka.
Hamna takataka.
Kila kitu safi.
Kila kitu safi. Hiyo ni mashine ya kukata, kuchonga gia za mashine.
Za
Yaani ukiwa na gia ya gari, gia ya mashine, Excel, nini, kazi yake ni hiyo hapo.
Okay.
Ile pale ni mashine kubwa ya kutoboa ambayo ni ya kisasa, nimenunua miaka mmoja uliopita. Hii hapa ni mashine ya kupress vyuma vizito.
Subiri tuje tuguse kwa sababu mimi sifahamu kidogo, sifahamu. Hii umeniambia ni mashine ya nini?
Hii inaitwa milling machine.
Milling machine hii.
Milling machine. Hii
Kwa hiyo ndugu yangu, habari yako?
kazi yake ni kutengeneza gia.
Kutengeneza gia.
Gia. Umeona mfano gia kama gia za magari, gia kama hizi.
Gia za magari.
Inakata meno.
Okay.
Yeah.
Ah. Mzee Kamwe una balaa mzee wangu.
Hii hapa kazi yake ni kutoboa vyuma vizito. Utoboaji wa vyuma vizito vikubwa vikubwa.
Ndio.
Hii ndio mashine yake.
Ndio.
Huyu ndio fundi mkuu wa workshop nzima.
Ndio, kwema ndugu yangu, habari yako?
Japo ni mwanafunzi wangu.
Salama
Nipe tano, habari yako?
salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bwana, upo kwa mzee Kamwe hapa.
Mimi ndo kwa mzee Kamwe.
Nyinyi watu humu ndani mlivyosikia alika, wewe mwananchi au Msimbazi, mwekundu wa Msimbazi?
Bwana mimi Msimbazi.
Mnyama. Watu wako wote Simba.
Hapana, kuna yule pale paka kameweka Yanga.
Njoo mwananchi, njoo kwanza.
Sio huyo mwananchi huyo. Oye, njoo nani?
Nataka mwananchi mmoja, watu ambao
Mwananchi njoo.
wanafanya kazi kwenye kampuni ya mzee Kamwe ambaye anashabikia Yanga. Nasema wewe na kuishabikia Simba, ulivyosikia Ali Kamwe amekuwa afisa habari, upo katika kampuni ya mzee wake, umeipokeaje habari hii?
Nisikia furaha sana. Nisikia faraja kabisa.
Ali sio anakuja, huwa anakuja hapa.
Ali swahiba wangu kabisa.
Sasa hivi sio mwenzako, sio mtu wa Simba, Ali sasa hivi ni Yanga.
Ali ni Yanga kwa sababu ni Yanga kindakindaki.
Sawa sawa. Yuko wapi alikuwa mwananchi?
Wa Yanga huyo.
Nizungumze na mwananchi mmoja bwana, ndugu yangu kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuberi Kipengele au Mr. Mamba.
Mr. Mamba. Ah, unaangalia Yanga pale.
Yanga yenyewe ndio ile pale.
Mr. Mamba pale. Hapa ndo huyu ndo fundi mkuu kwenye uchongaji.
Ya.
Mr. Mamba, umeipokeaje habari ya Ali Kamwe kuwa msemaji wa Yanga, ofisa habari wa Yanga?
Nimepokea vizuri kwa sababu ni kijana mwenzetu na tulikuwa naye gereji hapa. Kwa hiyo nimejisikia faraja tu kwa sababu namjua na amepambana mpaka kufikia huko, namtakia maisha mema.
Wewe kama mwananchi sasa hivi humu ndani unawatambia watu wote sasa hivi.
Sasa hivi yani kwa sababu Yanga kwa historia duniani kwa sasa hivi hajawahi kufungwa.
Umeanza.
Sasa naongea. Timu ambayo haijawahi kufungwa duniani katika ligi michezo yote Yanga, zaidi ya mechi za kirafiki ambazo za kufungua zile hazihusiki.
Hazipo kwenye rekodi.
Lakini kwenye mashindano ni timu pekee ambayo tunatafuta rekodi sasa hivi. Mechi kibao tufungwi na yoyote anayesogea mbele anakufa. Yaani ndio ipo hivyo tu.
Sawa. Sawa, nikushukuru. Mzee wangu tu.
Hiyo ni mashine ya kuchonga.
Okay, hii ni mashine ya kuchonga.
Hii ni heavy duty. Hii kazi yake ni kubeba mavitu makubwa kama haya.
Okay. Hizi ni drum zile.
Haya nakuja. Hizi ni drum za magari. Zimekuja kurepewa kwa ajili ya kurudishwa kwenye magari.
Okay. Okay. Sawa, mimi nafikiri hapa tumalize. Watanzania sasa wenye madude, wenye magari, wanaohitaji kutengeneza, kuripea vitu kama hivi, waje kwa Kamwe. Hapa ni maeneo gani? Ongea nao.
Yaani Watanzania wenye shida ya kurepea vifaa vya magari, mitambo, wenye shida ya kutengeneza spare za magari, mitambo, wafike Kamwe General Works. Iko mtaa wa Mwembe Yanga, njia kwenda CRDB, opposite na security, inside security guard. Mtaa wa Kamwe unaitwa mtaa wa Kamwe, Ndipo ilipo workshop ya Kamwe General Works. Na mkifika Mwembe Yanga, ulizeni hata mtoto mdogo kwa Kamwe General ni wapi, atakuleta ofisini kwangu.
Maarufu sana wewe mzee, wewe ni maarufu kama Ali Kamwe mwenyewe.
Ni maarufu. Yaani Ali Kamwe jina.
Huu maarufu ameurithi huu. Jina la Kamwe lenyewe.
Yaani jina, yaani hakukosea kuchagua hili jina.
Okay.
Sababu hata mimi kabla ya kutumia jina hili sikuwa na umaarufu.
Okay.
Lakini nilivyosema sasa mimi naitwa Kamwe, ambayo ni miaka kama 30 iliyopita, sikurudi nyuma.
Okay.
Sikurudi nyuma.
Ni mbele tu, ni mbele.
Ni mbele tu kwa kweli nakiri. Mungu na darasa langu la saba, lakini naweza kumwajiri mtu mwenye degree yake, na asubuhi akaniambia bosi shikamoo.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana jamani.
Nikushukuru pia wewe ambaye umenitazama kuanzia mwanzo mpaka ninapotamatisha hapa. Mzee Kamwe amezungumza mengi, bila shaka nawe umefurahi kwenye mahojiano haya. Naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na K4S Security, Mapembe Lokago, Josen Traders, Vunja Bei, Top Store pamoja tunadhaminiwa pia na Top Store. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine, kwa heri. Shukrani sana mzangu. Twende tukapumzike kwanza pale.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.